Simba Sports Club ni moja kati ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini, ikianzishwa mnamo mwaka 1936 jijini Dar es Salaam. Timu zingine kongwe ni vinara Yanga Sports Club ambayo ilianzishwa mwaka 1936, African Sport ambayo ilianzishwa mwaka 1936 na Coastal Union ambayo ilianzishwa mwaka 1938. Simba imepitia majina mengi toka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilipoanzishwa mwaka 1936 iliitwa Queens. Jina hili lilidumu mpaka mwaka 1948 ilipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum iliyokuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa. Wakati huu ndio Simba ilianza kupata ufadhili unaoeleweka, mfano jezi nzuri za kisasa na viatu, wakati wenzao wakiwa bado wakilisakata kabumbu peku peku. Simba walibadilishwa jina na kuitwa Eagles baada ya kuonekana jina la Queens linawaletea kebehi kwa watani wao wa jadi Yanga Sports Club ambao kabla ya mwaka 1930 walijulikana kama New Young. Jina la Eagles, yani tai kwa lugha ya Kiswahili, halikudumu sana, lilikaa kwa muda mchache sana na kubadilishwa kuwa Sunderland. Hili ndilo jina ambalo wengi wanalifahamu sana, ni jina ambalo wekundu hawa wa Msimbazi wana kumbukumbu nalo kubwa na ndefu kidogo. Baada ya nchi kupata uhuru mwaka 1961 na miaka minne baadaye kuanzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa, yaani ligi iliyoshirikisha timu zote za bara na visiwani. Sunderland ndiyo timu ilikuwa timu ya kwanza kubeba kombe la ligi hiyo mwaka 1965 na kulitetea tena kombe hilo mwaka 1966. Hivyo katika historia ya Simba wakitumia jina la Sunderland waliweza kunyakua ubingwa wa ligi daraja la kwanza mara mbili kabla ya jina hilo kufa mwaka 1971 baada ya rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume kuwashauri kubadili jina kwa sababu ya maudhui yake ya kikoloni, na ndipo jina la Simba lilipozaliwa. Sunderland wakitumia jina jipya la Simba iliwachukua miaka miwili kujipanga kurudia makali yao katika ligi. Mwaka 1973 walitoa tena ubingwa wa ligi daraja la kwanza, ingawa waliporwa tena na watani wao wa jadi Yanga mwaka 1974. Hivyo kihistoria Simba hii mpya ilitoa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973 na mara ya mwisho mwaka 2021. Miaka ya 60 na miaka ya 70 Simba walikuwa imara sana kwenye scouting ya wachezaji. Timu nyingi Dar es Salaam zilitegemea matawi ya Simba ambayo yalikuwa yakitumika kulea vipaji, wakiwemo Simba wenyewe. Matawi maarufu wakati huo kama Morning Stars, Ilala Stars, Canada Dry na Liverpool yalikuwa matawi ya Simba. Pia timu maarufu wakati huo za kulea vijana kama walivyo Bombom hivi sasa, wachezaji mahiri waliokomaa vyema walikwenda Simba kwanza na wengine katika vilabu